Wingu jeusi lilitanda nyumbani kwake Charles Awich ambaye mwili wake ulipatikana ufuoni mwa ziwa Victoria baada ya kutoweka miezi miwili iliyopita. Inadaiwa kuwa Charles Awich, askofu wa kanisa la Roho Judea, alitoweka baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana nyumbani kwake tarehe 11 mwezi wa Januari, ila hakupatikana hata baada ya msako kufanywa.
A suspect in the custody. We thought that the police could do investigation through the information from the suspect and other suspects that were arraigned and later released.
Kulingana na msimamizi wa kanisa hilo Askofu James Opio, mwili wa mwenda zake ulipatikana na kutambuliwa na mkewe katika chumba cha kuhifadhi maiti ukiwa na majeraha ya kisu.
The body is badly mutilated and with knife wounds and all that bad thing that the broken arms. This is very serious for us as church leaders in Siaya, and we want to just put our voice together.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Justus Kucha alisema kuwa wameanza uchunguzi dhidi ya kisa hicho na kuwasihi wakaazi kuleta ripoti yoyote itakayoweza kusaidia katika uchunguzi.
We are appealing to the security organs in Siaya to find out how this happened without them knowing, without their network not finding or where this bishop was taken.
Waumini wa kanisa hilo aidha waliandamana na kuagiza polisi kufanya uchunguzi na kuhakikisha kuwa wahusika wamekamatwa na kushtakiwa, huku wakitaka familia mwenda zake kupata haki dhidi ya mauaji hayo. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Port Victoria. Georgina Magondu, K24 Wikendi.